Haji mtoto wa Kigoma, wewe mwenyewe unanifahamu, Muha mwenyewe. Hapa nimesimama hapa mwana Simba kama mwana Simba. Nasema hivi, chama changu hakijawahi kumwacha mtu salama. Yanga leo lazima wale kitu hizi mbili, kwa sababu uwanja wetu leo, huo uwanja wetu, alafu hawajawahi kutufunga siku ya Jumapili. Hii siku yetu hii, lazima mtu afe. Mbili hizi mbili bila hata kipingamizi.
Kwa mshafanya yenu.
Yaani hapo uhakika kila kitu kishaisha. Najua hawaluki. Yaani mchawi muda tu. Nimesubiria muda, muda ukifika lazima tu mtu.
Vitu gani hivyo ambavyo tayari mshavimaliza?
Kwanza kila kitu. Yaani kwanza tambua kitu hicho kimoja. Mechi yoyote Simba na Yanga ikitokea siku ya Jumapili, hatujawahi kumwacha mtu salama. Ujue hao wetu.
Na ujue na mvua inyeshe.
Yaani angalia kwanza hadi sasa hivi bado inaendelea, haijamaliza. Kama walivyosema wenyewe hawajamaliza. Na sisi sasa mvua bado haijamaliza. Yaani mtu afe mbili.
Inaweza ikanyesha afu bado mkapasuka.
Sio kweli, haijawahi kutokea. Najua tu hapa lazima tuwakande. Unamjua Kibu Dennis? Lazima mkande mtu.
Nipe data zake, nipe takwimu zake sasa.
Yaani hapa, yani cha kwanza, watu wengi wameingia humu, wanajua tu goli zote mbili anazilaza mtu huyu. Mtu huyu mmoja tu, hakuna mwingine. Kibu Dennis.
Lakini wana Stephane Aziz kule amekuwa moto kweli kweli.
Yule hamna kitu. Yule ukimshika mguu wa kushoto yule hana kazi. Kazi yake tu mguu wa kushoto. Ukimshika mguu wake hana kazi.
Kwa hiyo mguu wake wa kushoto kweli ni hatari.
Ule mguu sawa, ila lakini sasa ukiugusia huku hana kazi pale.
Kwa hiyo mguu wa kushoto wa Aziz Ki ni hatari.
Sawa, kupiga anapiga, hatukatai, tunasema kiuhali halisia, ila lakini sasa hapa sasa ukimshika hana kazi, na leo lazima ashikwe.
Mimi nataka useme wewe mguu wa Aziz Ki ule ni hatari ule wa kushoto.
So ni kiwango tu cha kawaida, sio hatari sana eti kwamba inazidi. Hamna kitu. Sema tu ndio hivyo. Tunajua ndo amempamba, timu yake imempamba. Kwa sababu inafanyeje? Anajitahidi kupiga, anajitahidi kukadiria goli ilipo wapi, anajitahidi kuangalia lango.
Unaambiwa Aziz Ki leo anaenda kumfanya golikipa wa Simba kama alichomfanya Al Hamadi golikipa wa Azam.
Hatoweza.
Alifanya kwa Aishi Manula.
Hatoweza sasa.
Ile ya Aishi Manula umeisahau?
Sawa, ila hatoweza. Raundi hii nimeshakwambia, tambua leo ni siku gani?
Jumapili.
Jumapili. Washawahi kutukanda Jumapili?
Nipe takwimu, nipe takwimu.
Hapa sasa nakwambia hivi, kwa hali halisia, mvua imenyesha. Alafu kae ukijua wenyewe hapo ugenini, uwanja wetu, lazima mtu afanyeje? Mtu lazima afe.
Wana Max pia Nzengeli pia pale.
Yule pale ni mchezaji mzuri. Ila lakini sasa akipata wafungaji, sio kwamba atakuwa anacheza huku na huku kuja eti kufunga magoli tena. Leo lazima wamkamate mtu. Leo lazima mtu afe. Na leo siku hii mimi nishajiwekea goli hizi mbili, zikiacha kupigwa mimi niko hapa. Goli hizi mbili.
Msiposhinda hizo goli mbili,
Haziwezi zikakosa.
tufanyeje sasa goli mbili zikakosekana?
Yaani haziwezi, yaani zikikosekana. Bwana, mimi najengua Simba. Navua jezi yangu.
Sogea huku, sogea huku, sogea huku, nenda mbali sana, sogea huku. Kwa hiyo ikitokea hujapigwa hujafunga goli mbili na unahamia Yanga.
Hii jezi navua. Nahamia Yanga.
Bwana.
Wakiweza nahamia Yanga.
Wakiwafunga.
Ila sina, yani hawawezi.
Wakiwafunga?
Nahamia Yanga. Hii jezi mimi natupa.
Wakiwafunga?
Hii jezi mimi natupa.
Wakiwafunga.
Hii jezi mimi natupa.
Alafu
Nahamia Yanga.
wewe bwana unaitwa nani?
Naitwa Alhaji, ni mtoto wa Kigoma.
Mtoto wa Kigoma.
Mtoto wa Kigoma Muha.
Hii jezi utaitupa mbele yangu baadaye.
Yaani hii hapa nitakutafuta ulipo popote. Naitupa mbele yako.
Na unapewa jezi ya mwananchi.
Yaani kwanza haiwezi tokea brother, haiwezi tokea. Mimi najikubali. Mnyama hajawahi niangusha. Mwaka huu kwanza angalia mechi tumepoteza ngapi?
Namna ambavyo unarudi nyuma ya mic ninapata mashaka hata baadaye mtarudi nyuma hivyo mpigwe nyingi.
Haiwezekani. Haiwezekani hata siku moja. Yaani leo goli hizi mbili mbili bila. Najua leo hakuna mtu, yani hakuna mfungaji kwao.
Na mvua zinanyesha hapa.
Yaani leo wingu lote la Simba. Wingu la Simba. Ina siku ngapi inanyesha? Mvua hii ina mambo yake.
Ina mambo yake.
Jambo lipo leo.
Ina jambo lake.
Jambo lipo.
Wana Simba.
Hawajawahi kuniangusha.
Ah bwana.
Naikubali. Yaani mi tangu mtoto chama langu hili.
Mpira huu. Mpira huu juu.
Mpira matokeo, yani wanakuambia nyota njema huonekana asubuhi. Na nishaiona tangu asubuhi.
Hii ya mvua
Uhakika. Blaza, 2-0. 2-0.
Wanakufa.
Ya, naongea ndani ya vyombo vya habari 2-0.
Unawapoteza leo.
Lazima watu washapotezwa.
Gamondi alisema leo anaenda kuleta radha tofauti.
Hapo walipo penyewe washapotezwa.
Gamondi kocha wa Yanga jana alisema leo anaenda kuleta radha ya tofauti.
Ataitoa wapi? Au inapitia wapi? Inapitia wapi? Na ataitoa wapi? Hakuna inapopitia. Yaani hapa Robertinho ashaua. Hapa yeye amesubiria tu ushindi na kutoka hapo kwenda na kuenda akale bata tu. Uhakika.
Ikifungwa vipi Robertinho mtamlaumu nyinyi jamaa?
Yule pale. Kwanza hatuwezi tukamlaumu kwa sababu tunajua kabisa haifungwi. Haifungwi. Uhakika.
Kwa Simba ni hatari.
Hii chama. Sasa wewe angalia mechi gani ambazo tunatupa tupa ovyo. Japo wamejitahidi kushinda shinda ila lakini sasa sisi unaenda kufungwa na EF, blaza wewe unafungwaje na EF timu kubwa kama ile? Huwezi ukafungwa na timu ndogo kama zile.
Lakini nyinyi mabwana mnaruhusu sana.
Angalia Azamu ameenda kuikanda 3-0. Sisi ndio tutashindwa kuikanda hiyo Yanga.
Lakini Azam alikandwa na Yanga.
Kawaida ile timu ile, timu ambayo kabisa haionekani hata kuonekana, ndio imkande magoli yote haya.
Timu yenu lakini inaruhusu sana magoli na haichezi mpira wa kuvutia.
Sawa, hilo lipo wazi.
Inaruhusu magoli.
Kuruhusu inaruhusu, ila lakini hayo ni siwezi nikamsemea kocha kwa sababu kocha pale anapokuwa ameingia uwanjani pale, yeye anawaelekeza, ila yeye sio mchezaji na wala sio mfungaji. Na yule mfumo wake upo vizuri, ila lakini sasa ambao wanaenda hivi ni wachezaji.
Sasa na leo wakienda hivi wachezaji nadhani itakuwaje?
Sio rahisi. Sio rahisi. Hata wakienda hivi tunaruhusu magoli kufanyeje? Kufungwa, ila tunashinda. Haturuhusu magoli eti afungwe sisi tutoke bila. Haitotokea hiyo.
Mtapita pale pale kwa Bakari Mwamnyeto.
Yaani na yule ni mchezaji yule. Yule ni mchezaji. Hivi umekosa wachezaji wa kuangalia wa kuongelea ukamwona Bakari Nondo.
Ni nani kumbe?
Yule sio mchezaji yule.
Ni nani sasa?
Uliza mtani wangu atakwambia huyo hapo. Yule sio mchezaji. Ongea wengine sio Bakari. Bakari yule hamna kitu yule.
Bwana shukrani sana.
Asa.
Watoto wa Mudi mizee mpaka kutoka Dodoma Idifu huko wameitwa huko kuja kushindana na Engineer Hersi, kuja kushindana na kocha wetu Gamondi yake pira Argentina. Sasa tunaona mvua hii. Sasa mpaka juzi nilikuwa na mlamba tano, zilikuwa nasoma tano. Sasa wazee wale walivyokuja wale wamepangusa pangusa, wamepangusa mbili, zimebaki tatu. Sasa hizi tatu mpaka sasa hivi hazijachomolewa. Sasa geti hilo wanasema geti hilo lifunguliwi. Nimekuja na fulu kwamba fulu mafunguo. Haya mafunguo yote ni mkosekose. Nimekwambia umeingia mtumbwa vibwengo. Nakuja na mgonga mapema tu. Sina mbambamba mimi. Wameyakanyaga siku ya leo. Wameyakanyaga. Nimekwambia wameyakanyaga. Yaani tunapiga pila kala. Nakwambia leo Simbilisi leo watoke. Walai nakwambia. Amin.